Jumatano ya wiki hii kule Zanzibar kulikuwa kuna mchezo kati ya watani wa jadi Simba Sports Club na Young Africans, mchezo ambao mpaka dakika 90 zinamalizika, ngoma ilikuwa ni sare, yani wamemaliza matokeo sare. Na baada ya hapo matokeo yakaja kuamuliwa kwa mikwaju ya penalty, ambapo Yanga wamefanikiwa kuibuka washindi kwa kuwafunga Simba kupitia mikwaju ya penalty. Sasa unafahamu kuna wasanii wawili ambao walikuwa wanatumbuiza huko, Nandy na Harmonize, ambao walikwenda kwa ajili ya kuwapa burudani mashabiki wa huko Zanzibar. Na kama ulikuwa unatembelea kwenye akaunti zao za Instagram utaona the way ambavyo walikuwa wana promote show hii. Harmonize mara nyingi sana unaona anaweka videos na matukio yote alikuwa anaweka mpaka sound check, vitu vingi sana alikuwa anavishare kwenye akaunti yake ya Instagram, kwa sababu tu hata yeye mwenyewe pengine alikuwa na hamu kubwa sana ya kutumbuiza Zanzibar, tena mbele ya mashabiki wa klabu yake ambayo anaipenda ya Yanga, au sio? Sasa kwenye show yake kuna mengi ambayo sasa hivi yana trend mtandaoni. Hii ni baada ya yeye kutumbuiza wimbo wa Wapo, wimbo ambao mwaka jana nakumbuka nilikuelewesha hapa, nikazungumza mistari yote ambayo Harmonize ameimba humu ndani na tafsiri zake kutokana na situation iliyopo kati yake na bosi wake wa zamani ama mtu ambaye alimtambulisha kwenye muziki Diamond Platnumz. Sasa kuna kipande kile ambacho Harmonize anasema kwamba baba na mama ni nguzo ya dunia, watunze wote, sio mmoja anacheka mwingine analialia bila msaada wowote. Nilikueleza mwaka jana kwamba hizi ni lines ambazo Harmonize ameziandika kulenga kile ambacho kinaendelea kwenye familia ya Diamond Platnumz, kwa maana ya kwamba baba yake tunamuona the way ambavyo anafanya interviews, inaonekana maisha ni magumu, and of course amekuwa akionekana hata kwenye mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya picha ambazo zinamuonesha akipanda kwenye daladala, yani ni mtu ambaye ana maisha fulani vya kawaida sana, lakini Mama Dangote tunafahamu anaishi vizuri. So nikasema kwamba watu wengi wametafsiri kwamba hizi lines zinamaanisha hiki ambacho kinaendelea kwenye familia ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni kama Harmonize alikuwa anajaribu kumwambia bosi wake wa zamani kiutu uzima zaidi. Sasa kupitia show hii huko Zanzibar, Harmonize ameamua kufungua code za mistari hii. Hataki sasa iwe mambo ya kusema kwamba inawezekana inawezekana, ila yeye ameweka wazi kile ambacho alikimaanisha kwenye mistari hii. Msikilize.
Watakuita fala kibonge, tena kwa dharau wakucheke, wanachotaka we uonge, waseme shetani hakuna mateke, kama vipi demu wake tumgonge, ndo angempiga chura teke, usipoonewa donge, basi ndo ujue hauna makeke. Sikia konde, we pambana mjini shule, ukipata kidogo leta na nao tule, chana nao wanaosema umezoea vya bure, maana siku zote nyangi alionifundule kama baba na mama ndo nguzo ya dunia, watunze sio Dangote analia, mama Dangote anacheka cheka, sio Dangote analia, mama Dangote anacheka cheka, alionifundule kama baba na mama ndo nguzo ya dunia, watunze sio Dangote analia, mama Dangote anacheka cheka, yangi alionifundule kama baba na mama ndo nguzo ya dunia, watunze sio Dangote analia, mama Dangote anacheka cheka, sio Dangote analia, mama Dangote anacheka cheka.
Sasa unaona hapo Harmonize ameamua kufungua code za mistari hii kwa kumtaja Mama Dangote na Baba Dangote. Anasema sio Mama Dangote anacheka cheka alafu Baba Dangote analialia bila msaada wowote. Ndio kile ambacho nilikuwa nasema kwamba alikimaanisha kwenye ngoma hii ya Wapo. Kwa hiyo huko Zanzibar ameamua kuwafungulia code sasa kile ambacho alikuwa anakimaanisha kupitia mistari hii kwenye ngoma yake ya Wapo. Ni video ambazo zina trend sasa hivi mtandaoni. Watu wengi ni kama zimeamsha zile hisia ambazo zilishaanza kupotea tangu ambapo alitoa wimbo huu wa Wapo. Yaliendelea mambo mengi sana mitandaoni, lakini tangu tumeingia 2021 kidogo mambo yalikuwa yashaanza kusahaulika, lakini sasa ni kama Harmonize anarudisha kile ambacho kilitokea kipindi kile ambapo anatoa ngoma yake ya Wapo. Kwa hiyo hii ni mistari ambayo amemchana Diamond direct, na ndio maana hapa ameamua kutafsiri ama kuweka wazi kile ambacho alikisema, akisema kwamba sio Mama Dangote anacheka alafu Baba Dangote analialia bila msaada wowote. Kila mtu amekuwa na mtazamo wake kutokana na hiki ambacho Harmonize amekifanya, na naweza kusema ukiangalia tangu mwaka jana matukio mengi ambayo yametokea, Harmonize inawezekana akazungumzwa muda mrefu, ama kuna vitu ambavyo pengine ilitakiwa ajibu, hata kama muda mrefu asijibu, anakuja kuvijibu kwenye ngoma au sometimes akiingia live kwenye akaunti yake ya Instagram utaona anafanya vitu kama hivyo. Tumeshuhudia of course wasanii wengi, mtu kama Drake Mara nyingi unakuta labda akiwa anazungumzwa ama ameingia kwenye romance na vitu vingine vyovyote vile, huwa sio mtu ambaye ataenda kufanya interview ama atasema sehemu yoyote, ila huwa anatumia ngoma zake sana kuelezea yale ambayo yanamhusu ama yanazungumzwa juu yake. So ndio kitu ambacho hata Harmonize amekuwa anakifanya, na ndio maana unaona mara nyingi sana is either atakuwa live kwenye akaunti yake ya Instagram au kupitia ngoma zake anaweza kusema vitu kama hivyo. So hii ni kama ameamua sasa kuweka wazi, na sijui kutoka na reaction gani kwa upande mwingine, kwa sababu unafahamu kile ambacho alikiandika mwaka jana mwishoni mwishoni tu kwenye kuelekea kumaliza mwaka, akipost picha ya Diamond Platnumz akiandika maneno mengi sana akionyesha kwamba hataki tena haya masuala ya ugomvi na nini, yani kwa kile ambacho alikiandika, of course wengi walitafsiri hivyo, akiendelea kusema kwamba Diamond ni mtu ambaye anamheshimu, sio? Sasa haya ambayo yameibuka tena sasa hivi ni kama yanarudisha ile mitazamo ambayo ilikuwa imeshaanza kupotea ama namna nyingine. Of course unafahamu sio Harmonize peke yake, hata Diamond kwenye ngoma ambayo ameshirikishwa na Lavalava kuna ile line ambayo nilikueleza inaonekana kabisa ilikuwa ni dongo kwa Harmonize, akisema kwamba Uncle Chumali kachinjiwa ng'ombe ili anishinde kwa kiti ama anizidi kwa kiti. Cha ajabu anazidi kuwa kibonge, ila kwenye muziki bado sana. Na line hii of course Harmonize ilikuja kuijibu kwenye ngoma yake ya Wapo akisema kwamba watakuita kibonge na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unaona ni kama muendelezo wa yale ambayo yamekuwa yakiendelea baina yao, au sio? Ndio hivyo tena, Harmonize ameamua kufungua hiyo code huko Zanzibar. Najua utakuwa na mengi sana ya kuzungumza kufuatia hiki ambacho Harmonize amekisema kwenye show yake huko Zanzibar. Niambie kwenye sehemu ya comment, kwa sababu sasa hivi napitia maoni kwa upande wa Instagram baada tu ya clip hizi kuwa zimewekwa, kila mtu anaandika la kwake. Mwingine anasema sasa ndo nimeamini kile ambacho ulikiandika mwaka jana Harmonize hukumaanisha kweli, wewe jamaa unang'ata na kupuliza. Mwingine ameandika du toba ya sasa ndo mambo gani tena haya Harmonize, tulishaanza kusahau, sema pote la pote kama noma na iwe noma. Anyway, mwingine ameandika lakini ninachokukubali ni kwamba unaendelea kumuonesha heshima bosi wako, hata useme nini atabaki kuwa baba yako tu kwenye muziki. Mwingine ameandika sasa wewe Harmonize mbona unataka kumshika Simba sharubu? Anyway, comment amemalizia vibaya huyu. Mwingine ameandika naona kabisa Simba akiamka huko aliko unamtafuta sana huyu jamaa, kwa nini usifanye mambo yako, ishi maisha yako, fanya mziki wako, kwa nini kila siku unamtajataja huyu jamaa kwenye show zako, kwamba bila Diamond show zako haziendi au unataka kusema nini? Mwingine ameandika leo ndo nimeamini kwamba nguvu ya Konde Boy inamtegemea sana Diamond, karibia kila wakati anahisi raha sana kumtaja bosi wake, labda ndo mtu ambaye ana anyway, amemaliza vibaya hapa. Lakini unakumbuka Diamond kuna interview by the way aliifanya, akaulizwa unajisikiaje watu ambapo wanakutajataja na nini kwenye vitu vyao, akasema mimi nafurahi na sijisikii vibaya kwa sababu pengine wanapata chochote kitu ama wanaingiza kipato kupitia kunitaja mimi, au sio? So ndo hii comment ya huyu shabiki ambaye anasema kwamba anamuona kama Harmonize hawezi kusurvive bila kuendelea kumtaja Diamond. Niambie una mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.